Kwa na imani mashabiki wote nitawakusanya katika sehemu moja na wataweza kumfahamu Chino na uwezo wake wa kimziki na kumsapoti kabisa. Kama alikuwa ananisapoti nusu kwa sababu ya dance tu, atanisapoti pia kwenye upande wa mziki. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufika hapa, na hiyo siku iwe salama, tufike salama hiyo siku, kwa sababu tarehe 28 sio karibu sana na sio mbali sana. Kwa hiyo inahitaji afya na baraka na amani kuweza kufika salama hiyo siku. Yeah. Hiyo story ni mpya kwangu. Nafikiri no comment, ila kama hilo jambo litakuwepo itakuwa ni jambo la heri, kwa sababu kila msanii ana ndoto ya kufanya kazi na my brother Diamond Platnumz. Kila msanii ana ndoto za kufanya na my brother Ali Kiba.
Laki usirudishe.
Kila msanii Tanzania kwa sisi ambao tunatoka ana ndoto za kufanya mziki na wasanii wetu wakubwa wakina Fid Q, wakina nani, wakina so ikitokea hiyo nafasi kwa kaka yangu, nadhani kila mtu atafahamu. Unajua yule mtu ambavyo yuko na power kubwa, kila mtu atafahamu kwa muda mfupi tu, kwa sababu naishi na watu vizuri na waheshimu kaka zangu na watu mbalimbali. Hiyo siku nitakuwa na wasanii kadhaa ambao nitaenda nao, wataweza kupata kuona nilipozaliwa, wataweza kupata kuona hilo poli ambalo nililokuwa nalinda mpunga ambao mpaka simba akapita. Watu wanabisha sana hilo jambo, wataweza kujionea wenyewe.
Ulikuwa unawinda sana swala, ugomvi, vitu vingi.
Lakini pia wataweza kuona nilipoanza kusoma chekechea na watu ambao niliweza kucheza nao, wataweza kuipata historia nzuri ya Chino. Najua
Na Chino.
hamna kitu kama hicho ambacho kimewahi kutokea. Sisi ni familia na tupo katika kuongelea mziki, na hiyo sumu haina maana kabisa na huku. Sumu ina maana ya EP, ambayo EP ngoma ambazo ziko humo ni ngoma kali ambazo huwezi kusema ngoma kali, zimezipitiliza kwenye ukali.
Kwa maneno ya mjini ndio unasema sumu kali.
Ngoma ya sumu, yani hizo ngoma ni sumu.
Una akili sana mdogo wangu. Very good.
Sumu ni kitu cha mwisho ambacho noma, au sio bwana?
Very good. Very good. Una akili sana.
So that's why tukaweka jina sumu, na watu wataona sumu ambazo ziko ndani humo.
Yaani hata gari yako ukinunua mtu unaisifia, ai gari sumu kali sana.
Nisielezee sana.
Chino, mara kadhaa tumeona MARIOO anafanya pati zake, wewe pia unafanya pati zako. Hatumuoni MARIOO akija kwenye pati zako, lakini wewe hatukuoni kwenda kwenye pati za MARIOO. Unatuambia mko sawa, lakini kwenye macho ya mbali tunaona kama jamaa huenda kuna vitu ambavyo vinaendelea sisi hatuvijui. Na mashabiki zenu pia wanatamani muwe sawa, wanatamani pia wamuone MARIOO akiongozana kwenda Ifakara.
First yupo. Maana sikutaka kumtaja, maana umebidi nianze kuzitaja invite.
Ilikuwa kama surprise.
Ilikuwa surprise hiyo.
Wanahabari.
First yupo.
Ah, jamani mnapenda chokochoko.
Lakini
Huyu hawezi kugombana na mtu, huyu ana adabu.
pili sidhani kama una utafiti maalum, kwa sababu nimehusika kwenye
Hii vesi, kumbe kama mimi hii vesi.
event.
Unanichekaga Chino, umeona? Turudi tena shule, ada nilokulipia kumbe unanidhulumu.
Nipo kwenye event nyingi za my brother, my boss MARIOO.
Hii vesi.
Kama ulikuwepo mwaka jana kwenye birthday yake nipo. Mwaka juzi nipo, lakini pia brother yangu Jaiva karibu ya show zote nipo. Sasa sijajua event ipi ambayo wewe unaisema ambayo mimi sikuwepo.
Alikuwa album juzi hatujakuona.
Sasa ungesema sasa Chino sijakuona kwenye album tu, lakini zingine zote au sio unakuwepo, tunakuona.
Alikuwa Kenya.
Au waandishi habari naogopa si usikege.
Kweli, alikuwa Kenya mdogo wangu, alikuwa Nairobi.
Nakuepoge 100%, ila tu hii event ya juzi.
Hivi mmeamini leo? Siko peke yangu. Chino, koti lake kama Papa Wemba.
Event ya juzi ndio sijakuwepo kwa sababu maalum. Nilikuwa Nairobi katika matembezi ya kumalizia EP yangu na kuifanya EP yangu iweze kuwa nzito kidogo na kubwa. So nilikuwepo kule kikazi na nilitamani kurudi. Nyenyewe mnajua sasa hivi ni Disemba, watu wanasafiri kila siku kwenda na kurudi. Nilikosa tiketi ya muda maalum wa siku ya kufika kwa sababu kipindi nasafiri sikuwa na taarifa za siku gani ya album itafanyika event ya album, au sio? Kwa hiyo hiyo ndio sababu pekee ambayo nikanifanya nikakosekana ile siku, kwa kukosa tiketi, kwa kukosa nafasi ya kuwahi. Lakini niliposti kwa kushukuru, na uliona ngoma yangu ikipigwa pale Na my brother akiruka nayo. Kwa hiyo niwaombe muendelee kusapoti upendo, muendelee kusapoti umoja, kwa sababu mimi mpaka kufika hapa sikufika kwa sababu ya ugomvi, sikufika kwa sababu ya bifu, sikufika kwa sababu ya kukompea na mtu yoyote. Na ukitoa kwenye mziki, hata nilivyokuwa dansa, sikuwa dansa bora wa kipindi hichi kwa sababu ya kugombana na mtu au kubatwa na mtu. Nilikuwa dansa bora kwa sababu ya kuheshimu mchango wa kaka zangu ambao wakina Brother Msami, Makomando, Moze Yobo na watu wengine kwa dhati kutoka moyoni, kwamba wao ni watu ambao wenye mchango na wameweza kuipigania sana hii industry, bila kumsahau kaka yetu Supanyamwela. Wameipigania kwa kiasi kikubwa hii event ya dance, au sio bwana? Na tumeweza sisi kukua na kupata nafasi, kupewa nafasi kupitia nguvu zao. So heshima yangu kwao ni kubwa sana, na kitu walichokifanya wao mimi siwezi kukifanya, ni kikubwa. Wameweza kutengeneza barabara nzuri ambayo sisi leo hii inanifanya nimekuwa Chino huyu, na mimi pia nimeweza kutengeneza kwa urahisi kwa vijana wengine.
Mkwani Chino unamaanisha
Sisi ni familia, tunapeana watu wa kwenye familia kwa sababu tuna maisha yetu. Unajua maisha ni siri. Maisha ya familia ya Brother Otto mimi siwezi kuyajua. Wanakuwa na vikao vyao vya familia, wanakuwa nini, na hata vikao vyao mtu baki, mimi siwezi kwenda katika vikao vyao. Kwa hiyo hii ni familia, siwezi kuwa na bodyguard mwingine nje ya familia. That's why umemwona Brother Jimmy yuko hapa, na ndio maana umeona mimi kuna DJ wangu yuko kule ambaye kwa DJ wangu wa kwanza, na nikawa na DJ mwingine DJ Waya, lakini pia rafiki zangu wote wakina Posh, Papi wote wako kule. Kwa hiyo ni familia, tunaishi wenyewe kwa wenyewe.
Yaani unamhitaji unamuita jump jump no position. Yaani tuna hatutupani.
Jimmy huko kiroho safi sio?
Sasa yuko na mfalme hapa, the big boss.
Nataka kusikia anasema.
Ah, Jimmy katakata na kesho kutwa enda kupewa Mazda milioni 35 na tajiri hapa. Ongea Jimmy.
Makofi jamani.
Makofi.
Hiyo katoa siri, haikuwa katika kuisema hapa.
Tajiri hataki mchezo.
Ilikuwa na siku yake maalum.
Jamani, tunakaribisha swali moja la mwisho kwa sababu tuna ratiba kidogo endelevu baada ya hapa. Kwa hiyo tuna swali moja lakini top maybe mawili ya mwisho.
Sawa, kutokana na album ya hii EP ya Chino na bonus.
Treasure ni msanii mkali. Watu wengi wakimwangalia wanaona kama mtoto wa kishua, lakini huyo sio mtoto wa kishua. Ni mwana ambaye ana haso, familia yake inamtegemea, na ndugu zake wanamtegemea, na kitu yeye mwenyewe anachokitegemea ni mziki kuweza kumfikisha pale ambapo anataka na kukamilisha malengo yake. So mimi nikiwa kama mtoto wa mtaani hustler, aliweza kuja tukaweza kukaa pamoja kwa vile ambavyo tumefanya kazi 2 3 4, nikaona ana uwezo mkubwa, nikabidi nimuulize anafanyaje kazi, au sio? Baadaye nikaona naweza kufanya naye kazi, so naweza kusema rasmi, japokuwa hatujamtangaza rasmi, ila naweza kusema kwa kukujibu wewe, Treasure yuko One Man Gang, na katika hii EP ameplay part kubwa pia kuweza kukamilika kwa kushirikiana kwenye ngoma mbalimbali. Ndio msanii pekee ambayo kwenye hii EP kashirikishwa mara nyingi, au sio bwana? Kwa ajili ya kuendeleza mziki mzuri, kwa ajili ya kunyanyuana sisi wenyewe wenyewe kwa wenyewe maskini.
Simama stage wewe mtoto wa kishua simama.
Yeah, makofi kwake. Yeah.
Okay, Chino mimi hapa.
Swali la mwisho jamani.
Okay, Chino ndio umekuwa msanii wa kwanza kufanya EP kwenye bendi ya uwanja wa
Wewe Kipingu.
Yeah.
wewe what you feel kufanya bendi kubwa kama uwanja wa
Niko hapa nani Serena hapa niko na Chino na kikao ndo natoka. Tayari hela zote ninazo.
Nayo Kwanza nina furaha kubwa sana, na ni kitu ambacho nilikuwa nakiota miaka mingi kabla hata sijaanza kufanya mziki, kwa kuweza siku moja kuheshimisha eneo langu na mkoa wangu wa Morogoro, au sio?
Nayo kwenye gari. Haya.
So ninao furaha kubwa kwanza kuweza kukamilika, kupewa ushirikiano na wakuu wa wilaya, mbunge wangu, serikali yangu, na hizi sifa nitazipeleka moja kwa moja kwa mama yangu, mama yetu kipenzi, Mama Samia, Dr. Samia Suluhu.
Kizimkazi.
Tunamwombea Mungu aweze kumpa afya njema na baraka na busara na maisha marefu, kwa sababu bila yeye pengine mimi ingekuwa ngumu kuweza kupata hiyo nafasi ya kuweza kufanya hiyo show yangu hiyo sehemu na kufanya hii event na kufurahi na ndugu zangu.
Maisha marefu.
So nashukuru ushirikiano mkubwa niliopewa na viongozi wangu wa wilayani kwangu Ifakara, Lakini watu wangu, mimi ndo mfalme ambaye nakubalika kwetu. Kwa kuhitimisha maneno, mtaona hiyo tarehe 28. Na kama kutakuwa na baadhi ya waandishi wa habari ambao watatangulia kule, wataona the way ambavyo wilaya yangu na mkoa wangu wa Morogoro unanipenda na kunisupport kwa mikono miwili na kwa upendo wote kwa kile ambacho nakifanya na kuendelea kunipa nguvu niendelee kusonga mbele zaidi. So nashukuru na nafurahi sana, ninayo furaha ambayo haielezeki kiukweli. Natamani hata ungejua jinsi ambavyo niko na furaha kutokana na hiyo siku na hiyo nafasi. Kwa hiyo ni waase wale watu wote ambao wametoka Ifakara ambao wako hapa Dar es Salaam wajue tarehe 27 au 26 au 25 tunaanza safari ya kwenda nyumbani Morogoro Ifakara, au sio? Kuweza kufurahi pamoja siku ya tarehe 28. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa na naamini hiyo siku nitakusanyika na ndugu zangu wote, tutafurahi pamoja.
Yaani wote hata wana habari tunakualikeni, kama hamna usafiri upo, The Big Boss yupo, Malenji hapo. Hey, we nani?
Swali lingine la bonus.
Nina.
Okay, bonus imetoka kwa ndugu zetu madereva wa
Milioni 250. Tajiri dereva lazima aajiriwe, hamna kibarua. Ina maana akigonga gari lina bima naye analipwa dereva. Pate ajali analipwa. Wewe umesoma wapi?
madereva, nimeomba niwaulizie hilo kwa magari.
Okay.
Madereva wanalipwa vizuri. Sasa Jimmy angekuja huku.
Naomba nikuulize kitu kimoja. Naomba nikujibu. Naomba nikujibu kwa ufasaha kakaangu. Mimi nafuata nyayo za watu ambao wanafanya vizuri na kaka zetu ambao wametutangulia. Tumwangalia Blaza Alikiba, ana redio ambayo imeajiri vijana wengi ikiwemo rafiki yangu Wayan, alikuwa ni dansa, tukaanza kushutiana mitaani mitaani, lakini leo namuona yuko Clown FM anasaidia pale vitu viwili vitatu, anapata riziki yake. Kwa hiyo ni baraka, najifunza kutoka kitu kutoka kwake. Lakini pia kakaangu, my brother Diamond Platnumz, unaona una ofisi pale kubwa redio Wasafi Festival imeweza kuajiri vijana wengi, ukichanganya rafiki zetu pia LYD. So mimi najifunza kupitia kwao, na mimi naajiri maskini wenzangu ambao madereva ambao tuko pamoja na wanalipwa, wakina Bishuka au sio, kaka Saidi na watu wengine mbalimbali ambao wote wapo wana Man Gang kwa ajili ya kuhakikisha tuko salama na kila tunapoenda pia kuna kuwa salama. Yeah.
Chino, swali la mwisho, umewapongeza watu wengi sana ambao wameshiriki kwenye kuandaa EP yako, umeshukuru kwa kila kitu.
Nisubiri ndo naingia.
Nilifanya interview na Chesko.
Ndo naingia nakuja.
Chesko aliwahi kuniambia kwamba kwenye wimbo wako wa Bongo, kama sijakosea, kuna vitu vingi sana vilitokea mpaka yeye hawakumlipa na wengine walikuwa hawakulipa. Even Noma Noma, gari ambayo ulimzawadia haikuwa ya kwake. Kuna ukweli gani kuhusiana na haya, lakini pia unaweza kuweka sawa ili watu wafahamu, kwa sababu mashabiki zako wanataka kufahamu sana kuhusu kitu.
Nenda pale studio pale. Naagiza mkono wa mbuzi.
Swali lako zuri, lakini no comment. Lakini ukitaka kupata jibu ya hilo utaliona soon. Soon utaliona. Fuatilia akaunti ya Chesco Msafi, fuatilia akaunti ya Chino Wanaman, fuatilia akaunti zetu kwa ajili ya kupata details zote na utapata majibu ya hilo swali lako.